Mwanadamu alivyokuwa na tabia ya kulimbikiza mali katika dunia hii. Sasa wewe benki kule kuna bilioni 50 shilingi za Tanzania, labda kuna milioni 10 au 50 mfukoni, una milioni kadhaa, kwenye simu una laki kadhaa. Sasa lije lipulizwe libaragumu sasa hivi hapa, ufe, hizo pesa zitabaki wapi? Utasema ya Rabbi, ngoja kwanza nitumie hela zangu baadaye ndo nichukuliwe. La, la yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Kuna watu watakuwa na nyuso nyeusi kama mkaa siku hiyo. Kuna watu watakuwa matumbo kama milima. Wapo watu hapa wanajua kutapeli, wapo watu wanajua kudhulumu, wapo watu hapa wanajua kuwaibia watu. We kula tu, we dhulumu tu, we iba tu, lakini ipo siku kila ulichokitumia katika njia haramu kitadhihirika siku hiyo. Wapo hapa leo vijana hawataki kuingia katika ndoa. Wapo leo hapa vijana wameshabikiri mabinti za watu. Umemwaga damu ya binti wa mtu bila uhalali, unamvamia, unambikiri bila uhalali, unamtia mimba bila uhalali, unamwambia toa hiyo mimba bila uhalali. Umeshajiuliza utakuwa mgeni wa nani kesho akhera? Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa adama min tini wa sawwahu faqasama dhurriyatahu fil aqsami mutafarriqa fafariku a'tahu wa fariku mana'ahu fafariku amatahu wa fariku ahyahu fatabaraka Allahu al-ahsanu likhaliqin ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala ma an'ama alayna min al-iman wal-islam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz, wa man yuti ilaha wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma Nabii sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa na moyo wa huruma, moyo wa upendo, upendo wa kujipenda yeye kama yeye, upendo wa kumpenda Mola wake, na upendo wa kuipenda dini, na upendo wa kuyapenda maisha ya waumini wa Kiislamu wakiwa hai au wakiwa maiti. Nabii sallallahu alayhi wasallam alichukua nafasi hii ya kuwapenda wanadamu wa Kiislamu. Imma leo katika hutuba yetu, ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia ala hadhimul ladhati, tutazungumzia kukata ladha ya dunia. Tunaposema kukata ladha ya dunia, tunamaanisha kifo, mwanadamu kutoka katika nafasi ya uhai kuelekea katika nafasi ya umauti. Kama tunavyojua, wanadamu tuna makazi matatu katika maisha yetu baada ya kutoka katika matumbo ya wazazi wetu, kama alivyosema Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba sisi wanadamu tunapitia katika tundu ya mkojo mara mbili, min baini sulbi wa taraib. Mwanadamu anaingilia kwa kupitia tundu ya mkojo wa baba yake na anatokea kupitia tundu ya mkojo wa mama yake. Hizi tundu mbili ndizo tundu ambazo mwanadamu anapitia yeye kutoka pale alipojaliwa na Allah kuja duniani. Akiwa katika tumbo ya mama yake, Mwenyezi Mungu anajalia malaika kuja kumpulizia roho huyu kiumbe baada ya siku 40.
Mwanadamu yule anabadilika kuwa kijinyama baada ya siku 40. Mwanadamu anatoka kwenye ule uhalisia wa kijinyama anakuja katika hali ya uhalisia mwingine. Anatoka katika uhalisia huo kwa muda wa siku 120. Mwanadamu anakuwa katika uhalisia wa kiumbe ambacho kinakuja katika uhai wa kibinadamu. Hapa Mwenyezi Mungu anamtuma malaika kuja kuandika mambo manne kwa mwanadamu katika maisha yake. Akiwa ndani ya tumbo ya mama yake, malaika anakuja kumwandikia mwanadamu mambo manne. Jambo la kwanza, anakuja kuandikiwa kuhusiana na riziki yake. Atakuja duniani mwanadamu, nini atakachokipata? Mwanadamu anaandikiwa riziki yake. Atanunua gari, atajenga ghorofa, atakuwa tajiri, atakuwa fukara, atakuwa ombaomba, atakuwa mtu wa sampuli gani? Akiwa tumboni, malaika ameshaamrishwa na Allah amwandikie huyu mwanadamu atakachokuja kukipata katika riziki ya maisha ya dunia. Jambo la pili, anaandikiwa kuhusiana na umri wake, ataishi umri gani? Mwanadamu yuko tumboni, ameshakadiriwa umri wa kuishi duniani. Ma kana linafsi an tamuta illa biidhni Allah, hamna nafsi yoyote inayokufa katika dunia hii isipokuwa kwa idhni ya Allah. Kwa hiyo mwanadamu akishatengenezewa mazingira haya, umri wake umeshakadiriwa, yeye akija duniani ataishi atakavyoishi, lakini aelewe ya kuwa utakapotimia ule muda aliopangiwa na hamna kitakachoakhirishwa tena kwake, ataondolewa katika dunia hii. Na jambo la tatu ambalo mwanadamu anapangiwa ni ajali yake. Atapata misukosuko ya aina gani? Atakutana na ajali ya sampuli gani? Mwanadamu atakwenda jela huyu au hatofungwa? Mwanadamu atapigana huyu au hatopigana? Mwanadamu ataiba huyu au hatoiba? Mwanadamu atakatwa mkono au hatokatwa? Akiwa tumboni mwanadamu anakadiriwa ajali zake ambazo atakumbana nazo duniani. Ndio maana unakuta misukosuko, jirani yako nyumba yake inaungulia, wewe ya kwako bado haijapata mtihani huo. Wewe uko vizuri, mwenzio anapanda bodaboda anapata ajali, wewe umepanda bodaboda pia hujapata ajali, kwa maana Mwenyezi Mungu keshamwandikia mwanadamu akiwa bado yuko tumboni. Na jambo la nne, mwanadamu anaandikiwa amali zake. Kama ni mja mwema, anaandikiwa akiwa tumboni, huyu ni mja mwema, atakwenda duniani, atakuwa mja mwema, atafanya kadha wa kadha wa kadha. Akija duniani ikiwa ni mtu mbaya, basi atakuwa mtu mbaya vivyo hivyo, atafanya maovu kadha wa kadha wa kadha. Kwa huyu keshaandikiwa mambo yake akiwa bado tumboni mama yake. Tunachofunzwa sisi katika Uislamu, mwanadamu anapokuja duniani ajitahidi sana kufanya mema. Kama alikuwa ni mtu ambaye aliandikwa kwa watu waovu, basi afanye wema mwingi sana ili kisije kuthibiti kile kilichoandikwa kwake. Ndio maana unakuta leo tunaamrishana mema, tunakatazana mabaya, kwa sababu huwezi ukajua kama wewe umeandikiwa katika fungu gani. Wema wako, mambo yako mazuri unayoyafanya ndiyo yatakayokufanya wewe mwanadamu uishi katika maisha mazuri duniani na kesho akhera. Sasa mwanadamu akishakuja duniani anakutana na makazi matatu mengine. Kutoka tumboni mwanadamu anakuja katika daru dunia, makazi ya dunia. Haya makazi ya dunia ndo sasa anaanza kuapply kile alichokuwa kile alichoumbiwa nacho, anaanza kukifanyia kazi akiwa katika maisha ya dunia. Atafanya ibada mwanadamu, atatoa sadaka mwanadamu, atafanya mambo mazuri mwanadamu, ili Mola wake azidi kumpenda na kumpandisha daraja. Anaishi katika makazi ya dunia mwanadamu. Tunamnasihi huyu mwanadamu asifanye maovu, kwa sababu maovu ni jambo ambalo linamfanya mwanadamu ajikute katika njia ambayo si salama baada ya maisha yake. Mwanadamu ananasihiwa katika maisha ya dunia. Unakuta kuna watu wanajenga kibri katika nyoyo zao, jambo ambalo halipendezi kwa maisha ya muumini. Wengine wana si kibri, wanayodharau, jambo ambalo halipendezi katika jamii ya Kiislamu, katika mafunzo ya Uislamu. Mwanadamu ataishi katika daru dunia kadri atakavyoishi, ima atachagua njia ya kumshukuru Allah au atachagua njia ya kumkufuru Allah. Na njia nzuri kwa mwanadamu ni kumshukuru Allah na si kumkufuru. Akishatoka hapa sasa, mwanadamu akiwa ni muumini wa Kiislamu au akiwa si muumini wa Kiislamu, makazi inayofuata kwa mwanadamu ni darul barzakhi, maisha ya barzakhi. Maisha ya barzakhi ni maisha ambayo yapo katikati, yani baada ya mwanadamu kuwekwa kaburini. Akishawekwa kaburini, Kabla ya kufika akhera, hapa katikati kuna maisha ya barzakhi ambayo ni makazi maalum ya mwanadamu yeyote anayefukiwa ardhini, anakaa kwenye maisha ya barzakhi. Nusra na jambo zuri ni kwa yule muumini ambaye aliishi katika dunia akafanya matendo mazuri, akamtii Allah ipasavyo, yeye ataishi katika maisha haya ya barzakhi katika neema kubwa sana, ataishi katika furaha huku akisubiria kuwekwa katika pepo. Ila akiwa mtu ni muovu, hakumuamini Allah, barzakhi kwake itakuwa ni maabusu, sehemu ya misukosuko, sehemu ya kupata dhiki, kwa sababu haimaanishi mwanadamu akishatiwa kaburini ndo anasubiri tu akishaenda kiyama, ambayo ni makazi ya mwisho, darul karar, makazi ya kudumu, ndo anasubiri tu kwamba nikishafika huko ndo nitaadhibiwa. La, mwanadamu anaanza kuadhibiwa anapotolewa roho yake. Sasa hapa duniani tunaweza tukaishi tu kwa kufanya matendo ya aina yoyote ile, ukawa hujapata adhabu ile, unaandikiwa kile utakachokumbana nacho. Sasa mwanadamu anaanza kupata adhabu ya maumivu ya matendo yake pale roho yake inapotolewa. Anapochukuliwa roho, mwanadamu anaanza kuhisi maumivu. Ikiwa huyu atakuwa mtu mwovu, basi maumivu yatakuwa makali kiasi ambacho ni mfano wa mti kupanda mti ndani ya tumbo ya mwanadamu, mti wenye miba, alafu ule mti uote uje utoke mdomoni, alafu uje ung'oe mti huo kwa nguvu kiasi ambacho maumivu yanavyomkuta huyu mwanadamu ambaye hakumtii Allah. Kwa hiyo maumivu yanaanza kumpata mwanadamu katika kule kutolewa nafsi yake. Akiwa ni mtu mwema hivyo hivyo atakumbana na maumivu ya kutolewa nafsi, lakini maumivu yake ni sahali, tofauti na huyu mtu ambaye amemwasi Mwenyezi Mungu maisha yake yote. Pia vile vile atakapofukiwa kaburini mwanadamu, kwa sababu maiti maana yake al-intiqalu min hali ila hali. Maiti maana yake ni mwanadamu kutoka kwenye hali fulani kuelekea kwenye hali nyingine. Kwa hiyo mwanadamu akishawekwa kaburini, akafukiwa udongo, ndugu zake wameondoka, wamemwacha kaburini, mwanadamu huyu ikiwa ni mtu mzuri, kutakuja kiumbe kabla ya Munkar wa Nakir, kutakuja kiumbe kizuri sana, kiumbe chenye kuvutia, kiumbe kinachopendeza. Kile kiumbe kitamuuliza, hal taarifni, we mwanadamu unanifahamu mimi? Mwanadamu ndani ya kabri atasema la, mimi sikufahamu wala sijawahi kuona kiumbe chenye kuona sura nzuri mfano wako. Akasema naam, mimi ni yale matendo yako mazuri uliokuwa unayafanya katika dunia. Allah amenijalia mimi kuwa kiumbe nije nikuliwaze, niishi na wewe katika maisha ya barzakhi, katika furaha, nikuburudishe katika vile unavyovipenda hadi utakapopelekwa peponi. Akiwa ni mtu mwovu ataona kiumbe kibaya mno, kina sura mbaya ya hatari, kitakuja kabrini, kitamwambia hal taarifni, je wewe unanifahamu? Atasema la, mimi sikufahamu wala sijawahi kuona kiumbe chenye kuwa na sura mbaya mfano wako, we nani? Akasema ndiyo, mimi nina sura mbaya kweli, na hii sura mbaya ni matendo yako maovu, zina, ulevi, liwati, kila aina ya ubaya uliokuwa unaufanya katika dunia. Mwenyezi Mungu amenijalia niwe kiumbe chenye kuwa na sura mbaya mfano matendo yako mabaya, ili nikutie adabu kabrini, niendelee na wewe hapa kwenye barzakhi, nipo na wewe na kutia adhabu, na motoni nitakula na wewe sahani moja. Kwa nini? Kwamba maisha yetu sisi wanadamu tunayaona ni mazuri kwa kule kuona kwamba sisi ni sisi, hatujui kwamba wako watu makaburini ambao wanatamani warudi duniani lau tu sekunde moja katika maisha ya dunia, waje na wao, japokuwa kama ni sadaka watoe sadaka. Ambapo mwanadamu yupo kaburini anatamani aje amtoe mkewe sadaka. Mimi niliacha mke, niliacha watoto, niliacha mali, niliacha kadha, ya Rabbi nipe sekunde moja tu, mke wangu, watoto wangu, kila kitu nikavitoe sadaka. Lakini leo upo duniani unachezea hii maisha ya dunia, unachezea maisha ya dunia wakati ndo muda umepewa nafasi ya wewe kufanya kazi ili kuitumikia akhira yako. Watu wema katika maisha haya ya kabri wanaishi katika furaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja yeye amemkuta Jabir radhiallahu anhu analia. Jabir analia kiasi ambacho machozi yanabubujika yanalowanisha hadi kifua chake. Mtume akamuuliza Jabir, kitu gani kinachokuliza? Jabir akasema, ya Rasulullah, baba yangu mimi amekufa katika vita vya dini, Baba yangu amekufa katika vita vya dini, amekufa katika kuipigania dini, amekufa katika kukunusuru wewe Muhammad. Mimi ninahuzunika kwa sababu baba yangu alikuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu, nimebaki na yeye peke yake, mama alitangulia kabla. Leo baba yangu amekufa. Sikiliza alichomwambia Mtume. Mtume anamwambia Jabir, abshir ya Jabir, fa inna Allaha ahya abaka wa aq'adahu baina yadayhi faqala Allahu sal ma shi'ta ya abdi faqala as'aluka an tarudani ila dunya fa aqtulu wa uqtala fika faqala Allahu innahu qad sabaqa min alqaba annahum ilayha la yurja'un. Baba yako nakubashiria we Jabir, fa inna Allaha ahya abaka, baba yako amepewa uhai, amerudishiwa uhai tena. Yani mtu amezikwa, amefukiwa udongo, watu wanarudi wamemsahau kabisa, lakini Mtume anasema yule baba yako amerudishiwa uhai tena. Vipi? Anaishi katika maisha ya barzakhi, katika maisha ya furaha, maisha yenye neema kwake. Na Allah akamwambia baba yako, niombe jambo unalolitaka mimi Mola wako nikutimizie. Baba yako yeye akamwambia Mungu, nakuomba unirudishe tena duniani nikapigane vita vya dini kwa ajili yako, nikauliwe kwa mara nyingine tena katika dunia. Allah akamwambia hili jambo haliwezekani, ukishakuja huku urudi tena wewe. Weka huku, wache wanadamu waendelee kuishi na mitihani hiyo katika dunia. Hii yamaanisha nini? Maisha haya ni maisha mazuri. Sasa haya maisha ambayo sisi tunaishi hapa duniani ni maisha ya furaha, yanapendeza. Utamkuta mwanadamu ana biashara, mwanadamu anasafiri, mara yupo kwenye ndege, mara yupo Dubai, mara yupo Uturuki, mara yuko Amerika, anaona ni furaha kwake. Sasa inakuja wakati mwanadamu malaika anakuja kuchukua nafsi yako, ndipo hapo sasa sayalamuna ilma alyaqin, ndo mwanadamu utakuja kujua kwa yakini, utakuja kupata fahamu, utakuja kuelewa hina tafjahu almanaya, siku ambaye atakuja kukushtua malaika mtoa roho, siku ambayo atakuja kutoa roho yako malaika Azrail, siku ambayo la yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, siku ambayo hutobakishiwa japokuwa sekunde moja. Muda ukifika tu malaika yule atakuja kuichukua nafsi yako, ndipo mwanadamu utakuja kujua kwa yakini. Siku ambayo mwanadamu atalazwa kwenye kitanda, mkono wako hutoweza kuuamsha tena, siku ambayo jicho lako hutoweza kulikapua, siku ambayo hutoweza kufunga mshipi kiunoni, siku ambayo hutoweza kutoa pesa ukawahonge wanawake badala ya kutoa sadaka, siku ambayo mwanadamu utashindwa kumwambia mkeo na kupenda. Kwa sababu ya nini? Ni siku ambayo ndugu zako watakuzunguka hali ya kuwa wanakulilia, na wewe hupo hapo kitandani, huwezi kufanya jambo lolote. Watakuja kuyaondoa yale mavazi yako ambayo unayaona ni ya thamani sana, watakuja kuyaondoa yale mavazi yako yote, watakuvika vazi ambalo ni sanda, vazi ambalo leo hii mwanadamu kutokana na udhalili wa vazi hili, kwa sababu ni vazi ambalo wanavikwa wanaokwenda makaburini, mwanadamu ameona mimi nikivaa, hata wanafunzi hao, angalieni vitambaa vya uniform yao, si vitambaa vya sanda. Yaani sanda hii sanda, hamna hata mtu mmoja aliwahi kuchukua kitambaa cha sanda kile akakikata akakitengeneza vizuri akaweka japo pazia ya chooni. Kwa nini? Kwa sababu anakiona ni kitambaa dhalili sana. Sasa hicho kitambaa utavikwa wewe, kisha utabebwa kwenye mabega ya wanaume mpaka kaburini, ukabaki peke yako. Humo ndani ndo utaanza kukumbana na mazito. Ikiwa hapa duniani mwanadamu anaishi katika dunia hii anaona kwake ni furaha, mwanadamu anaishi katika dunia hii anaona kwake ni sawa tu. Eh bwana, dini hii inahitaji msaada. Ah bwana, tumechoshwa na hayo mambo. La, kweli umechoshwa na mambo ya dini? Ikiwa kweli wewe utachoshwa na haya mambo ya dini, haya madaraja manne ambayo yapo katika Uislamu, ambayo Allah anataka kila muumini asibaki chini ya daraja mojawapo, ambayo tunawajibika sisi wanadamu wa Kiislamu, kila mtu achukue nafasi yake katika haya madaraja, na haya madaraja yako wazi, yanatajwa katika Qur'an. Allah anasema wama yuti llaha wa rasula faulaika ma'al ladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin wasidiqin washuhadai wasalihin. Yeyote atakayemtii Allah akamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo watu hawa wanadhani haya maneno tunayoyatoa midomoni ni kwenye kamusi, Ya mababu zetu, sisi tunakopi kwenye kamusi. La, haya maneno hatuyatoi kwenye kamusi za ukoo wetu. Haya maneno tunayatoa katika vitabu vya Allah, ni maneno ya Allah. Tukikuambia wewe ukayatii, tukakusomea hadithi ukatii, tukakwambia Allah anasema ukatii. Allah anasema atakayemtii Allah kwa kusikia nini Allah anataka, atakayemtii Allah kwa kusikia nini Allah anakataza, huyu atakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allah, minan nabiyin, miongoni mwa manabii, wasidiqin, miongoni mwa masidiqin, washuhadai waswalihin. Ikiwa maswalihina ni waumini wote wanaotenda matendo mazuri. Ikiwa maswalihin, mtu anatoa shilingi 100 yupo katika daraja ya juu. Maswalihina wanayo daraja. Kwa mnasaba wa aya hii Allah anasema maswalihina wanayo daraja, daraja la juu kulikoni maswalihin ni mashuhadai. Ikiwa mashuhadai wanayo daraja, daraja la juu kulikoni mashuhadai ni maswidiqin. Ikiwa maswidiqina wanayo daraja, manabiyina wanayo daraja ya juu kuliko maswidiqina, mashuhadai, maswalihin. Sasa wewe mwanadamu ukamtii Allah, ukafanya matendo mema, ukamtii mtume, ukafanya matendo mema, Allah atakujalia kuwa miongoni mwa wale walioneemeka, wale ambao Allah kawaneemesha. Almaiya ambayo imetajwa katika aya hii ni katika maisha sehemu tatu, ni katika maisha aina tatu, ni katika nafasi tatu ya maisha yako mwanadamu. Ikiwa wewe utamtii Allah na mtume katika dunia hii, utaishi katika maisha mazuri. Watu wanaishi katika neema. Mwanadamu akiinua mikono yake juu, ewe Mola wangu na kuomba kadha wa kadha, papo kwa hapo wanajibiwa. Kwa nini? Kwa sababu yule anamtii Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anaishi katika dunia hii katika maisha mazuri. Kila atakachokihitajia kwa Mola wake anakipata, kila atakachomwambia Allah anamtimizia, kwa sababu huyu anamtii Allah na mtume wake. Pia vile vile katika maisha ya kaburini, maisha ya barzakhi, mwanadamu ataishi katika furaha kwa sababu alimtii Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika maisha ya mwisho ambayo ni darul qarar, makazi yenye kudumu, makazi ya milele ambayo wanadamu kila mtu atachukua siti yake. Kama wewe ni mtu wa peponi, ya ipo siti yako ambayo ukiwa kabrini utaonyeshwa siti hiyo, utaambiwa, kwa sababu katika yale maswali watakaokuja kuuliza wewe, Munkar wa Nakir, ma rabbuk, mola wako ni nani? Ukasema Allahu rabbi, mola wangu ni Allah. Utasikia sauti ya mnadi ananadi katika mbingu ya Allah, anasema sadaqa abdi, mja wangu anasema kweli, mtandikieni matandiko mazuri, mtayarishieni pepo ili aje kuishi katika furaha. Mwanadamu upo kabrini, kila kitu kimeandaliwa kwa ajili yako. Leo kila mtu amesahau, kila mtu amechukua maisha ya dunia tu, yani ameona maisha haya ya dunia kwake ni sahali. Ndio maana unakuta mwanadamu yuko radhi, mwanadamu kwa akili zetu sisi tunavyoona kwamba mwanamume kamili aliyekamilika ni yule anayetafuta pesa akaoa wake wanne, baada ya kuoa wake wanne akajenga gorofa, baada ya kujenga gorofa akanunua gari, akawa anatembea usiku na mchana bila kulala. Huyu ndo mwanaume kamili, ndo mwanaume ambaye yani kidume. Sasa wewe mwanamume ambaye unafikiria kwanza kujenga gorofa, nyumba ambayo wewe utakaa labda ni miaka 10 ama 20 au siku moja, na hujajenga nyumba ya Allah, unatarajia ni siku ya Kiyama? Hizi pesa unazozichuma wewe unazichuma kwa nguvu zako? Ni kwa nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim wa nahakum 'anil ma'siyati fala ta'suhu. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha inna Allaha huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadullah, taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunachokumbushana katika hutuba hii, angalia maisha ya dunia hii namna yalivyokuwa matamu. Sasa ifike hatua ladha hii unaikata wewe, Hii ladha unaikata pafu, unapelekwa katika mazingira mengine. Na tulivyokuwa sisi wanadamu tuna ule uzoefu wa kuzoea pahala. Ndiyo maana mwanadamu baada ya kukaa miezi 9 tumboni mwa mama yake, mwanadamu atajaliwa na Allah aje katika dunia, hatotosheka na maisha ya dunia. Mwanadamu anakuja kutoka tumboni, anakuja na kilio. Na leo madaktari wamechukulia kwamba mtoto atakapozaliwa akija tu bila ya kulia, huyu amekuja na kasoro, ana matatizo huyu. Yaani mtoto aliyezaliwa kamili ni yule ambaye akizaliwa tu me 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 anaanza kulia, huyu ndio mtoto amekuja ngangari, mtoto kamili. Sasa hii ni muujiza wa Allah. Kwanza muujiza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye mbora wa kuumba. Pili ni ishara ya kuonyesha kuwa mwanadamu amezoea maisha ya tumboni, kwa hiyo ameona tabu kutoka tumboni kuja duniani. Kadhalika mwanadamu atakuja duniani kwa sababu Allah ndo keshapanga mwanadamu ataishi duniani. Allah ndo keshamuandalia, ataitwa Ramadhani, ataitwa Musa, ataitwa Fatima, ataitwa Zainab, atapewa majina mengi na mengine ya kujitwika mwenyewe. Yaani unapewa jina hili ukiwa mkubwa, unatoa ile la kwako uliopewa na wazazi wako, unajipa lingine. Utaitwa sawa, utafanya kazi nyingi utakayoifanya wewe, labda utasafiri, utafanya mambo mengi sana. Pamoja na yote hayo, mwanadamu ataambiwa kufa. Nani hapa anakubali kufa? Yaani toke tu hapa na hichi kitu hichi, kila mtu hapa la kichwa la kichwa la kichwa, utasema huyu shehe huyu leo tumkamate, ameshakuwa chizi huyu. Kwa nini hamna mtu anayekubali kufa? Sikia mtu anataka endelee kuishi maisha, na kimwambia tu mtu leo nitakuua, wallahi wallahi nakuwa pia atakupeleka polisi. Kwa nini? Kwa sababu umemwambia utamuua. Hayuko mwanadamu anayekubali kufa katika maisha ya dunia hii. Tumezoea maisha ya dunia, tumeyazoea, lakini tufahamu ya kuwa tutaondoshwa katika dunia hii. Allah anasemaje? Wanufikha fi sur fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamu yanzurun. Siku ipo Allah atamwamrisha malaika Israfil, malaika Israfil atapuliza parapanda. Na katika malaika wa Mwenyezi Mungu, miongoni mwa wale malaika ambao hawajafanya kazi, miongoni mwao huyu malaika Israfili yumo, kwa sababu toka alipopewa jukumu hili la kushikilia paragumu kwamba aje alipulize, hajawahi kupuliza. Tunaambiwa huyu malaika Israfil toka alipolishikilia liparagumu hilo hajawahi kugeuza uso wake kulia wala kushoto. Kwa nini? Anaogopa siku ambayo Allah atamwambia puliza, alafu yeye ajikute uso wake upo kushoto wakati amri imetokea upande wake wa kulia, au wewe puliza, yeye yupo anaangalia kulia wakati amri inatokea kushoto. Kwa hiyo amekaa anasubiri amri ya Allah. Sasa Allah anasema atapuliza, akishapuliza watakufa viumbe wote illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao Allah atataka wasalie, ambao sio mimi, sio wewe, sio shekhe wako, sio mwalimu wako, sio mkeo, sio mtoto wako, wala jirani yako watobaki. Watakaosalia siku hiyo ni Mikail, Jibril, Azrail na hao malaika thamania, malaika wanane wanaosimamia arshi ya Allah. Hao ndio watakaosalia siku hiyo, lakini mimi na wewe tutakufa kwa mlio mmoja tu wa paragumu, tutatoweka katika dunia hii. Wallahi ndugu zangu Waislamu, baada ya sisi kufa watabaki hao viumbe. Allah atamuuliza Jibril, nani amesalia? Mikail atamuuliza nani amesalia? Azrail, nani amesalia? Jibril atatoa roho za wale viumbe wote, mwisho atakuja kujitoa roho yake mwenyewe. Akishakuja kujitoa roho yake mwenyewe, dunia hii itabaki bure, itakuwa haina kitu. Yaani kile unachojigamba nacho wewe leo, tena kwa angalia tu mwanadamu alivyokuwa na tabia ya kulimbikiza mali katika dunia hii. Sasa wewe benki kule kuna bilioni 50 shilingi za Tanzania, labda kuna milioni 10 au 50 mfukoni, una milioni kadhaa, kwenye simu una laki kadhaa. Sasa lije lipulizwe libaragumu sasa hivi hapa, prrr, ufe, hizo pesa zitabaki wapi? Utasema ya Rabbi, ngoja kwanza nitumie hela zangu baadaye ndo nichukuliwe. La yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Utakufa. Ukishakufa sasa, Dunia hii itabaki bure, haitokuwa na kitu chochote. Yani ladha hii ya dunia mwanadamu anaiacha hivi hivi tu. Kama unaye mke unayempenda mkeo, utamuacha mkeo tena, ataanza kupiga kelele, mume wangu umeondoka, hujaniachia hata ile ya kurithi, usikii. Mume wangu umeondoka, husikii chochote. Unapelekwa katika kabri, unafukiwa udongo. Sasa ikishafika muda huo wa lile paragumu kulia, ndugu zangu Waislamu, baadaye Allah atakuja kumfufua malaika Israfil. Malaika Israfil atafufuliwa na Allah. Thumma nufikha fihi ukhra, kisha apulize baragumu kwa mara nyingine. Fa idha hum qiyamu yanthurun, wanadamu sasa tamaki linasimama, tunatazamana. Sasa hapo ndo tunaanza kuangaliana sasa. Kuna watu watakuwa na nyuso nyeusi kama mkaa siku hiyo, kuna watu watakuwa matumbo kama milima. Wapo watu hapa wanajua kutapeli, wapo watu wanajua kudhulumu, wapo watu hapa wanajua kuwaibia watu. We kula tu, we dhulumu tu, we iba tu, lakini ipo siku kila ulichokitumia katika njia haramu kitadhihirika siku hiyo. Wapo watu hapa hawatendi haki kwa wake zao. Wapo watu, mtu ana wake wawili, huyu ndo mzuri, anapendeza, anavutia, ndo anampa kila kitu. Huyu kwa kuwa keshamzalia watoto wanne watano, hana maana tena. Kwa kuwa huyu dogodogo ndo amekuja, ameona ndo wa thamani kuliko yule bi mkubwa aliyemuoa mwanzo. Wapo hapa leo vijana hawataki kuingia katika ndoa kwa sababu tu eti sijajipanga. Wapo leo hapa vijana wameshabikiri mabinti za watu. Kila mtu hapa ukipiga mahesabu hapa, kila mtu ameshabiki. Hivi ushawahi kujiuliza wewe siku ya Kiyama ile damu ya yule msichana ulioimwaga bila ya halali, umeshaulizwa siku ya Kiyama wewe malipo yako ni kitu gani? Umemwaga damu ya binti wa mtu bila uhalali, unamvamia, unambikiri bila uhalali, unamtia mimba bila uhalali, unamwambia toa hiyo mimba bila uhalali. Umeshajiuliza utakuwa mgeni wa nani kesho akhera? Tumrudie Allahu subhanahu wa ta'ala. Wama alhayatu dunya illa mataul khurur, hai maisha ya dunia ila ni starehe ndogo sana, ndogo sana yenye kudanganya. Kwa hiyo tufikiri akhera. Wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Hujui ni lini, inawezekana leo, hujui ni lini, inawezekana kesho, hujui ni lini, umebakisha sekunde chache, hujui. Ulicho nacho kitumie kwa ajili ya akhera yako. Ilmu itumie kwa ajili ya akhera yako. Umaarufu wako utumie kwa ajili ya akhera yako. Cheo ulicho nacho kitumie kwa ajili ya akhera yako. Watoto wako watumie kwa ajili ya akhera. Mkeo mtumie kwa ajili ya akhera yako, na si kwa ajili ya maisha ya dunia hii. Ni hanasa tu, maisha ya dunia ni mafupi tu. Maisha haya ni burudani ndogo sana, tena ambayo ukiangalia katika asilimia ya burudani ya maisha ya mwanadamu ambayo ameandaliwa kesho akhera, maisha ya dunia ni asilimia ndogo sana katika maisha ya mwanadamu. Utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Kwamba sikuambiwa, kwamba sikufikishiwa habari? Alam yatikum nadhir, Allah atakuuliza, je, nyinyi hamkuwaona waonyaji? Kad jaana nadhiru fakadhabna, walikuja tukawakadhibisha, walikuja tukawapinga. Ndo hili leo maisha ya wanadamu leo. Imamu atasimama hapa msikitini, jamani, changieni mfuko wa simenti. Wewe ndo wa kwanza umeshashika suruali yako unaipandisha juu, unakwenda mlangoni. Ni miongoni mwa kupinga ujumbe wa Mtume Muhammad. Kiongozi wako amesimama hivi. Soma kwanza kwenye sira ya Uislamu, soma kwenye sira ya Mtume, soma kwenye tarikhi ya Uislamu. Hivi jiulize we, ni lini siku moja Mtume alisimama anahutubia Uislamu akatoka swahaba akaenda bila ya ridhaa ya Mtume Muhammad? Na hawa maimamu mashekhe ndio warithi wa Mtume, viongozi wetu. Ni lini leo hii mmewahi kuomba ridhaa? Imamu, samani, mimi nawahi kwenda kufanya biashara, nataka nitoke mara moja. Yaani tukishamaliza hutuba tu utawaona hapa, na si uongo. Baada ya hutuba utaona mmoja mmoja ataanza kusepa. Kwa nini? Anajua nikiendelea kukaa hapa tu nitachangia. Sasa wewe una kazi gani katika hii dini ya Uislamu? Kuswali tu. Sasa wewe utaswali kama huu msikiti hujajengwa, utaswali wapi? Nyumbani kwako. Na swala ya mwanaume nyumbani ikoje katika hukumu ya Uislamu? Bwana, jengeni nyumba ya Allah kwa sababu ndo maisha yenu mazuri ya baadaye. Toeni mlicho nacho kwa ajili ya Allah. Ladha ya hii dunia, furaha ya hii dunia ni kuitumikia akhera. Wallahi huwezi ukafaulu Kama we bado ni bakhili, nadhani katika hotuba yangu iliyopita nilizungumzia masala haya, huwezi ukafaulu, na watu wameona ndio maisha haya mazuri. Ndugu zanguni katika imani, wallahi namalizia kwa kusema hivi, maiti ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliumba na kila mtu miongoni mwetu amepangiwa muda wake wa kuishi. Hivyo kama bado hujafa, tanguliza mema mengi, kwa sababu maisha yako yameshaandikiwa wewe toka upo tumboni mwa mama yako, umeshaandikiwa kila kitu. Hivyo kama umeandikiwa kuwa mtu muovu, mtu wa motoni, fanya mema mengi sana ili kisije kuthibiti kilichoandikwa kwa ajili yako wewe. Ni muda wa kila mtu sasa kuchuma katika dini ya Mwenyezi Mungu. Yaani tunachuma nini? Baada ya kupata mafunzo ya Uislamu, Mtume kaja kwetu sisi kutuletea ujumbe. Leo tumeupokea Uislamu Dar es Salaam kirahisi, Uislamu Tanzania tumeupokea kirahisi. Hamna hata shehe mmoja atakwambia mimi bwana, kabla ya kutangaza Uislamu nilipigwa panga la kichwa, kama walivyopigwa maswahaba wakauliwa. Baadhi ya maswahaba wakafanya hija kwa siri, baadhi ya maswahaba wakawa hawataki kujidhihirisha Uislamu wao, wanaogopa nikisema mimi ni mfuasi wa Muhammad tauliwa. Basi kabla sijauliwa nianze kwanza kumwabudu Mungu kisirisiri hivi hivi, ila nafsi yake inauma kwa kitendo hicho cha kufanya ibada kisirisiri. Ndio maana Allah akaja kudhihirisha hili, akamwambia Mtume, acheni kutangaza dini kwa siri, tokeni hadharani. Wakatoka hadharani, wakautangaza Uislamu, wakapigwa, wakauliwa. Umeshajiuliza wangapi wameuliwa katika kwa kufikishia wewe Uislamu leo uitwe Bwana Juma? Wangapi wamekufa, wamepoteza watoto wao, wameacha mayatima, wengine wameacha wajane, wengine wameuliwa na watoto na wake zao, ili wewe Ramadhani leo uje uswali Ijumaa msikitini. Mshajiuliza hilo? Kuchangia dini ya Allah ndo mmeona mtihani kweli? Wallahi ndugu zanguni, turejee kwa Allah kwa sababu maisha ya dunia ni mafupi sana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa rada Allahumma anil khulafa'i rashidin minhum Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib karama Allahu wajhahu wa radiyallahu anhu ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa atub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya daimul abadi المحوس بلا مدد المولى بلا ولد العزيز السيد السند الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم نسألك من بهائك بأبهاه وكل بهائك بهيه. اللهم نسألك بهائك كله. اللهم نسألك من جمالك بأجماله وكل جمالك جميله. اللهم نسألك بجمالك كله. اللهم نسألك من كمالك بأكماله وكل كمالك كميله. اللهم نسألك بكمالك كله. اللهم نسألك من رحمتك بأوساعها وكل رحمتك وسيعته. اللهم نسألك برحمتك كلها يا عزيز يا الله. نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتن الممات ومن مسيح الدجال. اللهم ربنا نأتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله اغفر لنا ولوالدينا ارحمهما كما ربينا صغيرا. يا الله يا رحمن يا رحيم يا ديان يا حنان يا منان يا ذا القوة المتين. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه.